Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, leo tunamalizia, tunakamilisha sira hadha alhabibu ya muhib, sira ya Mtume Muhammad SAW sallam, darsi namba 49. Tuliona vipi Mtume Muhammad SAW sallam kaenda Khaibar, akakaa siku 14 wanajaribu kuingia, lakini katika zile hisn zao, na walikuwa katika hisn ya kwanza inaitwa Hisn An-Naim. Subhanallah, hawajaweza kabisa kuifungua. Siku ya 14, ile siku kabla ya siku ya mwisho kuifungua hii hisn ya An-Naim, kidogo kaja inafunguka mlango, akatoka mwanaume Myahudi. Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu alikuwa yeye ndo analinda siku hiyo, fa akamuona akataka kumuua, lakini huyu mwanaume akamwambia, subiri, mimi nataka kuonana na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akapelekwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza kuna kitu gani? Akamwambia mimi ninayo uko ndani, sisi tunayo maji, tunayo vyakula, tunayo silaha, tunaweza kukaa miaka huko ndani, fa hautaweza kuifungua Khaibar. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe unakuja unataka kunitishia? Akamwambia a. Akamwambia lakini kitu gani nikuleta hapa? Akamwambia mimi naomba amana. Mimi najua vizuri kama wewe utafungua Khaibar, na Wayahudi hawa wote wanajua kama wewe utaifungua Khaibar, na imeandikwa kwetu katika Taurat. Subhanallah, angalieni vipi. Fa akamwambia mimi nataka amana kwa nafsi yangu na mke wangu na pesa zangu na familia yangu. Fa akamwambia nani kirudi tena kwa Yahudi wataniua. Kwa hiyo niweke kwako amani, niwe kama wewe unimteka, niwe kwako mpaka uifungue hiyo hisn. Fa subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampa amani, akaona huyu mwanaume hata kupigana yani, na anaogopa. Na kweli siku hiyo, siku ya 14 pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila siku anabadilisha watu na hamna faida. Kila yani masahaba wakienda wanajaribu kuifungua hawawezi. Sasa ile siku usiku ile akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wallahi la utiyanna raya ghadan lirajulin yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Allahu akbar. Ma maana ya maneno? Yani kesho nitampa bendera kwa mwanamme Allah subhanahu wa ta'ala anampenda, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anampenda, na yeye anampenda Allah subhanahu wa ta'ala na anampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taban watu wote wakawa wanasema nani huyu atapewa hii bendera na nani huyu itakuwa hii hisni qala itafunguka katika mikono yake. Hata innu Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu anasema sijatmanna niwe nashika kitu, yani niwekwe leader yani kama siku hiyo, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema Allah subhanahu wa ta'ala anampenda na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anampenda. Allahu akbar. Atakuwa nani huyu? Nani huyu mwanaume? Wakawa siku ya pili watu wote wanangoja nani huyu anampenda Allah subhanahu wa ta'ala na anampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye anampenda na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanampenda. Rasul sallallahu alaihi wasallam akaja akauliza yuko wapi Ali? Akaletwa Sayyidina Ali, na alikuwa kapata maradhi katika macho inaitwa Armad. Alivyoletwa Rasul sallallahu alaihi wasallam akamuuliza una nini? Akasema ya Rasulullah, sioni la jabali wala sioni kitu chochote, yani jicho langu lote lishafunga kwa hii. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafuta kwa mkono wake sharifa kwa macho ya Sayyidina Ali bin Abi Talib, akafungua macho yake, subhanallah, muujiza, kama hajapatikana na kitu chochote. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampa Sayyidina Ali bin Abi Talib bendera arraya. Allahu akbar! Watu wote wakajua inna Sayyidina Ali bin Abi Talib ndio yeye anampenda Allah wa rasuluhu, na Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanampenda. Akaweka jeshi Sayyidina Ali bin Abi Talib, akaenda paka katika mlango wa Al-Hisn, wakatoka jeshi. Sayyidina Ali bin Abi Talib Hajapigana nao, akawa anarudi kinyume, anarudi anarudi na jeshi narudi, na Mayahudi wanaanza kwenda kimbele, wanaenda mbele na Sayyidina Ali anarudi kinyume. Sasa Wayahudi wakawa ni furahi, wakafikiria kama Waislamu washachoka, kwa hiyo watashindwa sasa. Wakawa wanaenda mbele na Sayyidina Ali bin Abi Talib wanarudi, wanaenda hivyo mbele na Waislamu wanashangaa Sayyidina Ali anafanya nini? Subhanallah, illa akapa amr katika ile jeshi yake ya kulia na kushoto inno wapigane na Wayahudi. Wakaanza kupigana. Kwanza kupigana Sayyidina Ali bin Abi Talib na wale wakaanza kukimbia katika mlango kwa sababu wanataka kwenda kufungwa. Na Wayahudi walivyoona hivi mlango wao uko wazi, wakaanza kukimbia, wakawa Waislamu wanakimbia, ikawa kama mashindano. Na wakafika time moja Waislamu na Wayahudi katika mlango. Subhanallah, Wayahudi wakaanza kupigana, wakaona Waislamu washaanza kuingia ndani. Walivyoingia wakakimbia Wayahudi, wakaanza kupanda juu ya ukuta wa ile sur na wakaanza kuruka. Subhanallah, Waislamu wakaingia katika al-Hisn an-Naim. Wayahudi wanakimbia katika hisn namba 2, qala namba 2 inaitwa Hisn Sa'b ibn Muadh. Hivi Sayyidina Ali bin Abi Talib kaweza kuifungua Hisn an-Naim. Hisn ya kwanza sasa katika qala za Wayahudi ya Khaybar inifunguliwa. Subhanallah, taban hajauawa mtu kwa sababu Wayahudi wengi washakimbia, wanienda katika ile hisn namba 2. Rasul sallallahu alayhi wasallam akawachukua Waislamu wakaanza kujaribu kufungua hisn ile walikimbia Wayahudi inaitwa Hisn Sa'b ibn Muadh. Akapewa raya safari hii bendera nipewa le Khabbab ibn Mundhir radhiyallahu anhu. Wa Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa kila siku anabadilisha mtu anampa ile Hisn Naim. Ilikuwa hamna chakula ndani sana walivyoingia, fa wakakaa wanangoja chakula, hamna chakula Waislamu walivyoingia ndani hamna chakula, ikawa njaa katika Waislamu wanipata. Hata ikaja kabila Banu Aslam walikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sulh al-Hudaybiyah, wakaanza kushtaki wakasema, ya Rasulullah, sasa tunipata njaa sana. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma iftah alayhim a'zama hisn fihi kathratu ta'amin wa baraka. Yani ana kasema ya Rabbal alamin, wafungulie hii hisn ndani yake iwe chakula kingi na baraka. Subhanallah. Na hisn hii Sa'b walikuwa Waislamu wako sasa nje, inayo chakula kingi. Siku ya pili ikafunguliwa mlango kwa Yahudi, akatoka mmoja anataka kupigana na Waislamu, akamtokea Sayyidina Al-Khabbab ibn Mundhir akamua. Kisha akatoka mwanaume mwingine, akatoka mmoja min al-Ansar pia akamua. Na wao wako wanajaribu kupigana na Wayahud. Subhanallah, illa na taban kuna njaa sana kwa Islam, illa wakapita punda. Walivyopita wale punda, Waislamu wanawaona, wakaenda wakawashika punda, wakawachinja, wakawapika. Na hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajui nitokea nini. Subhanallah, usiku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaenda kutizama jeshi kuona, anaona masufuria yanajaa chakula. Akauliza nini? Wakamwambia hii punda, tuniona punda tukawachinja. Ndio Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia punda haram kuila. Ilikuwa yani so punda ile ya punda milia wanasema hii halal, lakini sio yule punda anakuwa anaishi na watu anawasaidia watu, huyu ndio punda huyu haram. Pia Rasul sallallahu alaihi wasallam hapa akaharim zawaji almut'a, yani mwanaume anamuoa mwanamke tu kwa sababu ya shahwa, hampi pesa hampi chochote, lakini amuoa. Akamwambia hii haram. Na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia katika hii pahali haram kulli dhi nabil min as-sibaa, yani mnyama yoyote anakula kwa anazo kucha nabil, afwan nabil ile anayo meno makali anakula nyama yani. Wa kulla dhi mikhbal mina Makhbal min at-tuyur, makhbal min at-tuyur, kila ndege anayo kucha, anaoshika chakula chake kwa kucha, kisha anazila, anakula nyama. Yani ndege yote anakula nyama, hiyo ndio haram katika hii pahali Hisn Si'ab. Sasa ikatokea inno pale pale wako na Waislamu wanakuwa na njaa, ikatokea kama Wayahudi walikuwa taban wanawapiga Waislamu kwa mshale kwa juu, na wakiwa Waislamu wakikaribia hawawezi kukaribia kwa sababu mishale inawapiga, lakini walikuwa wanafungua milango ya Hisn, anatoka wale wana na mbuzi. Fa Waislamu wana njaa sana, wako wanazitizama zile mbuzi zina na wanatoka kwa sababu wanataka kwenda kula katika mazraa zile mbuzi. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anajua kama Waislamu wana njaa kidogo, akauliza nani atuletee yani mbuzi? Mmoja min sahaba akamwambia, mimi ya Rasulullah nitaenda kukuletea, anaitwa Abu Abs. Akaenda pole pole akaingia ndani ya mbuzi, ila akashika mbuzi mmoja kwa kulia na mbuzi mwingine kwa kushoto, akatoka. Wanasema kamshika, alikuwa na nguvu kama hajabeba kitu. Akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, hii walima yako, chakula chako, asha yako hii, kula. Subhanallah, ndio hivyo ikawa njaa iliondoka. Sasa Wayahudi wako wanapiga kwa juu kwa mishale na wanizidi na wanaanza Waislamu sasa waniadhika sana kwa hii nini mishale. Ikafunguka kidogo Hisn, wakatoka Wayahudi, jeshi ya Wayahudi wakaanza kwenda kwa Waislamu. Waislamu walikuwa wako bizi kwa sababu ya mishale. Alaan Wayahudi wakaanza kuwapiga Waislamu mpaka wakafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaanza watu kukimbia, Waislamu wanaanza kukimbia. Subhanallah, vipi ilikuwa vita vikali. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa akaanza kupiga kelele, ilayya ibadallah, njooni ibadallah, mnakimbia wapi? Watu wanakimbia. Akaanza kuwaita, ya ahla bai'ati ridwan, ya ashab ash-shajara, wale walimpa ahdi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam chini ya shajara. Walivyosikia hivi chini ya mti, walivyosikia hivi sahaba kama wao walimpa ahdi kwa mkono mpaka kufa, wakaja wakaanza sasa kupigana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaanza Wayahudi kuona vile, subhanallah, ikaanza ugomvi mkali, wakafa katika hii wasahaba watatu. Lakini subhanallah, Waislamu wakaanza kujipanga vizuri, wakaanza kupigana na Wayahudi, wakafika mpaka katika mlango ule Husn, na Wayahudi wanajaribu kufunga ule mlango, hawajaweza kuifunga. Subhanallah. Wakaingia ndani. Allahu akbar. Alan imekuwa ile kwanza Waislamu wanishindwa, sasa wanishinda. Angalieni vipi kwa thabati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Waislamu. Sasa Hisn ya pili ishafunguliwa. Qala ya pili hiyo inafunguliwa, inaitwa Hisn As-Sa'b ibn Mu'adh. Ya kwanza ilikuwa Hisn an-Na'im, sasa Hisn As-Sa'b ibn Mu'adh. Wayahudi wakakimbia, wanikimbia Hisn namba 3 inaitwa Qal'at Zubair. Subhanallah, katika hii Hisn As-Sa'b ibn Mu'adh walivyoingia Waislamu walikuta chakula kingi sana walivyoifungua. Na pia kama subhanallah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyomuomba Allah subhanahu wa ta'ala ni wafungulie hisn ina chakula na ina baraka. Na pia wakaona kuna mashine za kupigana almanjaniq, na wao walikuwa hawazijulii. Hii almanjaniq ile wanaweka mawe inapiga kwa muda pahali parefu sana. Fa akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule Myahudi alikuwa nao, yule alipewa amani, akamuuliza hizi mashine hizi kwa nini ziko ndani? Maana Rasul sallallahu alaihi wasallam anajua kama Wayahudi hawana yani vita au ugomvi. Fa akasema kama hizi Wayahudi walikuwa wanazitayarisha kwa sababu wapigane na wewe waje waitawale Madina Munawara. Angalieni vipi wao Wayahudi makhabithi. Pia akaona mitungi ya pombe nyingi, baramili ni jaa pombe ndani. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia wazivunje. Sasa mmoja min sahaba alikuwa anakunywa sana pombe kabla, na Ilivyoshuka kama pombe haram akawacha, lakini alivyoona vipi Waislamu sasa wanaanza kuvunja zile mitungi ya pombe, na alivyoona vile roho yake ikatamani ile pombe, na shetani taban akamfanyia waswas, akaenda akanywa pombe. Wakamleta kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Farasul wakasema, ya Rasulullah, Abdullah karudi kunywa pombe. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaamka, akatoa kiatu chake akaanza kumpiga, na hii kabla haijashuka hukum ya yule mtu anakunywa pombe. Taban mafrudh apigwe 40 jalda, fimbo 40 mafrudh apigwe. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivompiga, masahaba wakaanza kumpiga na viatu vyao kwa sababu dhul kwa yule mtu anakunywa pombe. Hapa Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu akasema, la'anaka Allah, unakunywa pombe na Allah subhanahu wa ta'ala kaiharimisha. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Umar, usimlani huyu, anampenda Allah wa rasuluhu. Ile imani iko ndani ya moyo, lakini subhanallah shaitan kamuingilia akamwacha afanye imasi, lakini ndani ya moyo wake anampenda Allah wa rasuluhu. Kisha subhanallah, walivyoingia ndani ya hiyo qala wakamwona nani? Wakamteka Salam ibn Mushkim, huyu mfalme katika mfalme wa Yahudi hawa, subhanallah. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema wamuue. Hapa wakauawa Salam ibn Mushkim, subhanallah. Baadaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza akawaambia Waislamu wapande juu ya hisn hiyo, Hisn Sa'b ibn Muadh. Wakaanza Waislamu kusema Allahu akbar, Allahu akbar, wakaanza takbir. Subhanallah, jeshi yote ikabir na sauti zao zikapanda ikafika paka katika katiba hii, katiba pahali paba mbali. Wayahudi wakaanza kuogopa, hofu inijaa ndani ya moyo zao, subhanallah. Na hii sababu Waislamu vipi wakikabir watu inaingia hofu ndani ya moyo wao. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaweka watu wailinde Hisn an-Na'im ile alifungua namba 1 na Hisn as-Sa'b, subhanallah, wailinde. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda katika qala ya tatu, qal'at Zubair. Na hii taban mimi nikisema hisn inijengwa al-hisn kwa mbao, lakini qal'a inijengwa kwa matofali. Fawao hii qal'a sasa wanikimbia katika qal'a namba 3 inaitwa Qal'at Zubair, na ilikuwa hii qal'a juu ya jabali, subhanallah, na ilikuwa sana difficult kwa Waislamu inoanze kufungua. Fa subhanallah, Wayahud wakakaa wanafikiria, wanasema hatutatoka, tutakaa humu humu ndani. Tulivyotoka katika ile qal'a Hisn an-Na'im waniingia, na tulivyotoka nje ya Hisn as-Si'ab wanifungua Waislamu. Sasa hatutatoka. Wakakaa wanangoja ndani, wakasema inshallah tukawe mwaka, tunayo vyakula vyetu, maji yetu yote iko ndani, tutakaa humu humu ndani, hatutoki. Subhanallah, Rasul sallallahu alaihi wasallam wanajaribu, Waislamu wanajaribu, wakijaribu kukaribia wanapigwa na mishale, kila wakijaribu kitu ina feli. Sasa katika moyo za Waislamu sasa ikaanza kuona kama hawataweza kuifungua, inaingia yes, wanaanza kuhisi hawataweza kidogo. Subhanallah, mmoja Myahudi kaja, anaitwa Ghazal. Ghazal huyu akataka kuonana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hivyo hivyo akamuuliza kuna kitu gani? Akasema we hautaweza kuifungua hii hisn. Anampima Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia hii hisn ni jaa vyakula, ni jaa mali, ni jaa kila kitu, hautaweza kuifungua. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia wewe unakuja unataka unanihadid, nitaifungua. Allah subhanahu wa ta'ala akaniambia kama mimi nitaifungua, lakini unikuja kwa nini? Yeye akamwambia mimi najua kama wewe utaifungua, na sisi wote Wayahudi tunajua kama wewe utaifungua. Kwa hiyo mimi nakuja, mimi nitakupa dalili kwa njia vipi uifungue hii hisn. Huyu Myahudi akamwambia vipi? Akamwambia hii, lakini kwanza unipe amana kwa nafsi yangu, mke wangu, watoto wangu na familia yangu zote na mali zangu. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia sawa, nitakupa amana. Akamwambia hii hisn haina maji, Maji wao, Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia vipi taibu wanachukua maji? Akamwambia hujaiona iko juu ya jabali, hawana maji ndani. Akamwambia tab vipi wanakunywa? Rasul sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, akamwambia iko saradib, yani wanichimba chini ya jabali, wanaenda chini chini ya jabali, wanafika kuna pahali kuna maji kama ain, yani wanaenda wanachota pale, kisha wanarudi tena bila mtu kujua. Famtume Muhammad sallallahu akamwambia nenda nionyeshe zile pahali walichimba kwa ndani, kwa chini kwa chini wanaenda na zile aluyun, ile pahali ina maji. Fakaenda kweli huyu Ghazal akamuonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ile pahali wanachukua pale maji. Sahaba wakaifunga ule mlango, khalas. Wayahud wanataka kutoka waende kunywa maji, mlango unifungwa, hawawezi kutoka, wanikaa bila maji hawawezi. Sasa kidogo wakafungua milango yao, fungua milango yao wakatoka, wanataka kuwapigana na Waislamu. Waislamu wakaanza kupigana nao, Waislamu wakaingia katika al-Hisn. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kafungua sasa qal'a ya tatu inaitwa Qal'at Az-Zubair, na hii ilikuwa katika qal'a kubwa subhanallah, bisabab ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Ghazal huyu alimuonesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vipi njia. Kisha wakakimbia. Taban hizi qal'a zao ziko nyingi, wakakimbia Wayahud ila Hisn Ubay, ilikuwa juu ya tal pale. Famtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamweka Sayyidina Abu Dujana aiangalie hii, ajaribu kuifungua. Taban Yahud wakawa wanaona hivyo hivyo, kila akitoka mtu anapigana nao anauawa. Abu Dujana kila akitoka mtu anamuua. Wakaona tutabaki humu ndani hatutoki. Lakini subhanallah, alkhof kidogo, wakafungua milango wakatoka. Akaja Abu Dujana na Waislamu wakaanza kupigana nao, subhanallah, katika mlango wa Waislamu wakaingia ndani ya mlango wakafungua hii al-Husn hiyo namba 3. Subhanallah, Wayahud wakakimbia katika hisn inaitwa ya 4 sasa, Hisn Nazar. Subhanallah, Hisn Nazar ilikuwa ndio hisn kubwa sana na iko juu ya jabali, na ilikuwa ile jabali sana yani tabu, na Wayahudi walikuwa waniweka wake zao na watoto wote, watoto wa Khaybar na wanawake wote wanikiwa mule ndani. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kuiteka na wako nje, wakaanza siku zinapita na Wayahudi hawataki kutoka kabisa, hawataki kufanya mpaka mubaraza, milango haifunguki kwa sababu wanaogopa, wako watoto na wanawake ndani. Fa Waislamu kila wakikaribia wanapigwa na nini, nibal, na wanapigwa na mawe kwa juu, na subhanallah. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam na Waislamu wako nje wanajaribu wanajaribu, hamna, siku zinapita. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa akamwambia leteni manjaniq, ile mashine yao walikuwa waniweka wanataka kumpiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Almadina Munawwara. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia leteni, wakaileta, inawekwa mawe, inapigwa na ile mashine, wanaitupa zile mawe zinapigwa. Wayahudi walivyoona hivi manjaniq inaletwa, wakaanza kuogopa. Subhanallah, kufika pale katika ile Hisn an-Nazar, Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia wekeni ngozi. Sasa ngozi Wayahudi wakiipiga na moto, ile ngozi itaungua. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia wekeni zile ngozi zote zitieni maji ziroeshe. Fa ikawa zile ngozi zina maji, subhanallah. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia leteni mashine nyingine, wenyewe walikuwa wanaitengeneza, ina kama ngazi, wanaweza Waislamu kuipanda katika ile hisn. Allahu akbar. Wakaileta, wakaanza kwenda kwenda, Wayahudi wanatupa mishale, haishiki katika ngozi, wanatupa moto, haishiki pia, kwa sababu zile ngozi zinitiwa maji. Subhanallah, wakafika na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia wapige pahali pamoja bas. Wakaanza kupiga kupiga, ikaanza kuvunjika ile pahali, na Wayahudi sasa wanaanza kuogopa, khalas, wanaona Ile pahali inaanza kuvunjika, subhanallah, ikavunjika ile pahali, Waislamu wakaingia, Wayahudi wale ndani wakakimbia. Waislamu wakaingia ndani, wakaona wako wanawake, watoto na ghanaim nyingi sana. Wayahudi wanaume wakakimbia katika pahali inaitwa Al-Katiba, pahali mbali sana. Famtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa akasema hadha akhiru hisn min husuni Khaybar, yani hii ya mwisho katika hisn ya husun Khaybar. Wakashikwa wanawake na watoto, wakaanzwa Waislamu kugawa wale wanawake na watoto. Rasul sallallahu alaihi wasallam ilikuwa nasibu wake Sayyida Safiya bintu Huyay bint al-Akhtab. Sayyida Safiya babake Huyay ibn al-Akhtab alikuwa mfalme na aliuawa katika Bani Quraidha, alikuwa ndani ya Bani Quraidha. Babake ndio alikuwa sababu kufanya fitna ile al-Ahzab ya Waislamu, na akauawa katika watu waliuawa Wayahud Bani Quraidha. Pia Sayyida Safiya mme wake anakuwa Kunana ibn Huqaiq, na Kunana huyu ibn Huqaiq malik wa Khaybar. Fa alikuwa yeye kwanza nasibi ya sahabi Duhya al-Kilbi. Fa sahaba wakaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah, huyu mtoto wa mfalme na mke wa mfalme haifai awe chini ya mtu yoyote ila wewe. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwomba Duhya al-Kilbi amchukue mwanamke mwingine, akaenda akamchukua mwanamke mwingine, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamchukua Sayyida Safiya, lakini alivyomwona tu akamwambia wewe uko hurra, wewe uko free. Fa Sayyida Safiya radhiallahu anha akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mimi ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, na wewe rasulullah. Rasul sallallahu alaihi wasallam kashangaa, Wayahud so pesi kuslimu, huyu kaslimu ala tul, vipi? Akaanza kumuuliza, tutajua sababu kwa nini Sayyida Safiya radhiallahu anha kaslimu haraka, imetokea nini? Yote katika insha Allah wiki inakuja. Msisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo Lailat Aljumaa na mpaka kesho jua likizama. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, salatan tahullu biha al-uqad wa tanfariju biha al-kurab wa tanqudhuna biha min wahlatina wa taqilu biha athratina wa taqdi biha hajatana. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad salatan tunajina biha min jami' al-ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami' al-hajat wa tutahhiruna biha min jami' as-sayyi'at wa tarfa'na biha 'indaka a'la ad-darajat wa tuballighuna biha aqsa al-ghayat min jami' al-khairat fi al-hayati wa ba'da al-mamat wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.